Tuangazie sasa safu ya spoti. Safaricom imetoa shilingi milioni 15 kusaidia katika mashindano ya Rhino Charge ya mwaka wa 2024, tukio ambalo linaunga mkono juhudi za uhifadhi mazingira ya Rhino. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Fedha ambazo zimetolewa na Safaricom zinatumika kusaidia gari nambari 44 AK44 inayoongozwa na Adil Khawaja na timu yake ya watu wanne. Safaricom pia itatoa huduma ya mtandao katika maeneo muhimu ya tukio hilo. Tukio la mwaka jana lilikusanya milioni 173 ambapo AK44 iliibuka kama mchangishaji mkuu wa fedha. Mashindano ya mwaka huu yatafanyika siku ya Madaraka Juni 1 na magari 58 yatashindana. Msaada wa Safaricom ni sehemu ya ushirikiano wao wa kimkakati na Rhino Ark.
Everybody's busy getting their cars ready. Hopefully mine will be ready by this weekend. And we did some testing last weekend. It all ran well. So we should be ready by.
Safaricom imetoa zaidi ya milioni 200 kwa tukio la Rhino Charge, shindano la kila mwaka la magari ya 4x4 nchini Kenya. Safaricom imetoa zaidi ya milioni 200 kwa tukio la Rhino Charge, shindano la kila mwaka la magari ya 4x4 nchini Kenya. Tukio hilo hukusanya fedha kwa ajili ya Rhino Ark Kenya Charitable Trust, shirika la kibinafsi linalojitolea kuhifadhi mfumo ya ekolojia ya safu za mlima za Kenya. Tukio hili huwaleta pamoja Wakenya kwa ajili ya uhifadhi na linainua kuelimisha jamii kuhusu hifadhi na uendelevu.
What I'm looking forward to this year is having a good run. For the last couple of years, I haven't been very lucky in finishing. I've been trying to go too straight and going too hard. So my plan is to try and finish this year.
So today has been an exciting day for us. It's an opportunity for us to continue on with the partnership.
Rhino Ark Kenya Charitable Trust ni shirika linalolinda mfumo ya ekolojia ya Mlima Kenya, Aberdares, Mau Kusini Magharibi, Mau Eburu na msitu wa Kakamega. Usalama wa hekta 500,000 za msitu na urejeshaji wa hekta 90 za misitu. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Naam, kwa taarifa hiyo sasa sina la ziada ila tukukuaga kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hizi akiwemo mwelekezi wangu Faith Celine Kutu. Kuwa na usiku mwanana. Mimi ni Mary Wekesa, kwaheri kwa sasa.